Perfect One Mix TV.
Yeah, kama kawa kama dawa hizi, leo tuko ndani ya nyumba tunaangazia masuala mbalimbali kama kawaida, and kama kawaida tukuja na facts tano ambazo tunaendelea nazo. Now we are back in the building, kama kawaida, back in the building, back in the building. So leo tunaenda kuzungumzia biashara ya ukahaba au biashara ya chokodoa, biashara ya malaya. Unaweza kuelezea wewe vile ambavyo unajua wewe. So cha kwanza tukaangalia background ya jinsi biashara hii ilivyoanza. So tukija kuangalia background, tunaweza nitakuja kuangalia zile facts zetu tano, kwa nini biashara hii ni ngumu kuiteketeza, ngumu kuiangamiza kabisa isiweze kuwepo. Alafu baada ya hapo then tutaenda kuangalia sasa tutaangalia tu hizo facts tano kwa nini biashara hii ni ngumu kuteketezwa na kuiangamiza kabisa. And then baada ya hapo tukutane next week and mambo mengine yaweze kuendelea. So first of all tuweze kuangalia history. So kwanza itabidi turejee nyuma kidogo ambako kwenye miaka 1500 huko biashara zilipoanzia kwenye nchi za Ugiriki, Roma, Italy, India, China na Japan. Biashara hii wateja wake wakubwa walikuwa ni wakulima, wawindaji na wanajeshi kipindi hicho. So kumbuka kuwa biashara hii ilihamasishwa na makuhani, wafalme mbalimbali pamoja na mawaziri wakuu na viongozi mbalimbali wa serikali. Vitu kama hivyo, yani wao ndio walikuwa wanamiliki zaidi toka kipindi hicho. So leo inabidi nikuletee sababu tano kwa nini biashara hii ni ngumu na imeshindikana kutokomeza kabisa, bali baadhi ya nchi zinatokomeza, lakini nyingi inabidi tuzihalalishe at least watu waweze kukusanya kodi na vitu kama hivyo. So fact namba 5, wamiliki wa biashara hizo. Wanaomiliki biashara hizi nyingi bwana, asilimia kubwa wanakuwa ni watu maarufu, watu wenye pesa, watu wenye nguvu kwenye serikali, watu wenye pesa nyingi serikalini. So ni ngumu kuiangusha biashara ya mtu ambaye ana uwezo. So kama unavyofahamu, zamani nilikwambia hapo, zamani biashara hii ilikuwa inaendeshwa na wafalme, makuhani, mawaziri, unajua. So mwisho wa siku biashara ilikuwa inaendelea na hivyo, madoni na vitu kama hivyo. So na sometimes huwa inahusishwa na issue za madawa ya kulevya, na wamiliki wengi wa hizi biashara ya ukahaba huwa wengi wanajihusisha pia na biashara za madawa ya kulevya. So hata ukiangalia hapa ni ngumu sana, ni ngumu sana. Yaani kimfano wewe nikikuuliza leo, unaweza kwenda kukamata kiongozi wako wa nchi hapo unajua kabisa ana biashara yake madawa ya kulevya. I think jibu unalo. So fact namba 2 ni migogoro ya ndoa. Wengi tumezoea tunajua pale mgogoro unapotokea kwenye ndoa, waathirika kuwa wanakuwa ni watoto, ndio. Fact hapo naongelea familia ambazo zina watoto, hata kama zina watoto. Ifahamike kuwa mwanaume ni mtu ambaye mara nyingi hapendagi kuwa na stress. Akiwa na stress nyingi huwa anatafuta hapo kutuliza. So ukiangalia hapa, so mwisho wa siku mgogoro ukiwa mkubwa, mwanaume huwa anakimbilia nje, ataenda kujiburudisha wapi? So atatafuta wapi ambapo kunapatikanika. Kwa maana kwenye ndoa pia tunapata wafanyabiashara. Mama pia anaweza kaamua naye akauze, au baba akaamua aende akatafute mteja, kutafuta mwanamke aweze kujipoza na vitu kama hivyo. So namba 3 ni mbinu za wafanyabiashara wenyewe. Wafanyabiashara wengi wamekuwa na mbinu sana, kwa maana hapa nazungumzia makahaba wenyewe, wanakuwa na mbinu nyingi ambazo zinaweza kupiga chenga wewe ambaye unawatafuta na kujaribu kuwa block. Na watu wengi walikuwa wanaamua wakasema kwamba kuweza kufanikisha wao kutoka ni maybe labda kuanzishia mitaji au miradi mbalimbali waweze kutoka na vitu kama hivyo. So kiufupi ni kwamba makahaba wamekuwa na mbinu nyingi sana, mbinu nyingi sana huwezi kuwakamata. Hata ukianzisha doria leo, kesho watakuja na njia nyingine. Ukifanya hivi kesho watakuja kwenye mitandao, yani ni ngumu. So kingine ni rushwa. So I think you know kwamba biashara ukahaba ni kwamba mtu anatembea na biashara yake, mali yake. So ni ngumu ukasema moja kwa moja mkamate na vitu kama hivyo. So huwa wanatumia mwili yao kama kujirahisishia kwa mapolisi na kufanya kuhakikisha kwamba wanatoka kwenye mikono ya polisi. So ni ngumu sana wewe mwenyewe imagine hata usipopewa rushwa ya ngono ukapewa pesa alafu na una shida ya pesa utapokea. So traffic wengi, I mean polisi wengi wanakuwa wanapita kwenye wakati mgumu, especially wanapoenda kuwakamata, kwa sababu vishawishi wanavyokutana navyo ni Mingi sana, kuepukika ni ngumu. Namba tano na mwisho ni human traffic, biashara ya watu, kusafirisha watu kiholela. Hii imekuwa ni biashara ambayo kila siku inaendelea. Human trafficking nyingi ambazo zinafanyika sasa hivi zinakuwa zinahusisha watoto wadogo, kwa maana ya kutafuta viungo vya binadamu ambavyo vinaweza kuuzwa angalau waweze watu kupata hela na vitu kama hivyo. So kulingana na human trafficking pia inawezekana watu wakaja kuvamia sehemu kwa ajili ya kutafuta wanawake kwa ajili ya kwenda kuwauza na vitu kama hivyo. So kwa leo tutaweza kuishia hapo, lakini ukiangalia hapo sijataja sababu ambazo zinaweza zikahusisha pia kama umaskini na vitu kama hivyo, kwa sababu hizi zote zinafahamika. So lakini kuna kingine ambacho naongezea kama extra. Kuna wengine huwa wanakuwa na huka tu, yani they just enjoy, so wanaamua kufanya kama biashara ili mradi waweze kuingiza kipato na vitu kama hivyo. So asante kwa leo, tukutane next week. Usisahau ku like, subscribe channel yetu na kushare.